Wapi la win Tanzania Prisons, mwalimu?
Mimi nafikiri game haikuwa mbaya, game ilikuwa nzuri sana. First half tulicheza vizuri, tukatengeneza nafasi, lakini hatukuweza kuzitumia. Second half wamepata nafasi moja, wameweza kuitumia. Ndio mpira mchezo wa makosa, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Yote kwa yote naweza kusema kwamba ndio game tulihitaji kushinda, lakini tumefungwa. Kwa hiyo ni tunajipanga kwa ajili ya mchezo ujao.
Wapi nafikiri mwalimu mlikosea?
Hatujakosea sehemu isipokuwa ni game imekaa, game tumecheza, tumefanya makosa, tumefungwa. Ukisema tumekosea, nasema hatujakosea sehemu isipokuwa ni game.
Mechi zaidi ya tatu nne, mwalimu, unapata matokeo mazuri, mashabiki unaambia nini kutokana na matokeo haya?
Ndio mpira ulivyo, huwezi kushinda game zote, na leo tumekuja tumepoteza. Kwa hiyo cha msingi sasa tujipange kwa game ijayo. Nafikiri ndio timu ambayo tumecheza nayo hata Dar es Salaam, ukiangalia ni mchezaji mmoja wawili ndio hawapo na tumepata matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni wachezaji ndio hawa hawa. Kwa hiyo cha msingi ni mpira ndio ulivyo, tumefungwa, natakiwa kubali kwamba tumefungwa.
Imekuwa mgumu sana, lakini ningependa sana kushukuru wachezaji wangu kwa ile hard work wameonyesha katika mechi ya leo. Ilikuwa ni mechi ngumu, lakini wamework so hard kupata hizi 3 points which are very important katika timu ya Prison. Na nashukuru sana, nashukuru Mungu pia kwa hii win. Yeah.
Okay, sawa. Na wapinzani wako kiujumla, labda penginepo walikuwa na maeneo gani ambapo uliwazidi wewe mwalimu mpaka kupata matokeo haya?
No, game ilikuwa balance sana na ilikuwa ni any team can win. Nini, definitely sisi tukapata good chance na Asquile being a senior player alijicompose na aka finish. Yeah.
Mara nyingi game
Lakini kocha, mchezo wa leo unakuja unawasogeza tena katika nafasi ya 14 walau ambapo watacheza playoff. Nyinyi kama nyinyi jiandaje pia kuna mchezo unaofuata dhidi ya timu ambayo ipo pia katika nafasi mbaya zaidi?
Yeah, next game lazima pia tu work so hard ili tupate 3 points. So tunaenda ku prepare, we are going back to the drawing board tuone ni wapi hatukufanya vizuri ingawaje tumeshinda ili tuweze kupata 3 points which zitatuweka mahali pazuri. Yeah.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.